Hamjambo nyote, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa mafundisho ya leo. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri ambao umenipatia tena nikalete mafunzo haya kwa watu wako. Bariki huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu. Katika jina la Yesu naomba. Amen. Leo ningetaka kuzungumzia neno ambalo linazungumzia juu ya wakati wa uumbaji, jinsi Mungu alivyoumba mwanamume na kisha akampatia usingizi akalala. Na wakati huo mwanamume alikuwa ulimwenguni na akawa hajafurahia mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kwa sababu alikuwa peke yake. Mungu akaona vyema amuumbie msaidizi wake na akamfanya akalala. Na alipofanyia operation yake ya kwanza, akatoa ubavu akaenda akatengeneza mwanamke. Alipomwamsha usingizini, huyu jamaa Adam hakuwa amemuona huyu mwanamke siku nyingine. Akamkimbilia akisema, huu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya nyama yangu. Haleluya. Alijua namna gani na hali alikuwa amelala. Jambo ambalo nataka nizungumzie sio hilo. Hilo swali nitakuuliza siku nyingine katika mafundisho ya siku nyingine. Leo nataka nikushauri kwamba wewe ambaye uko single na wale ambao ni vijana hamjaolewa wala kuoa. Nataka tujifunze kwa mfano huu wa Mungu kwamba alimuumba Adamu na akamfanya alale usingizi. Hakumruhusu Adamu kuzunguka pale na pale kutafuta watu wa kike ama kutafuta watu wa kiume. Hakuwa wa kutafuta, alilala usingizi mpaka vile Mungu alimwamsha. Kama wakati wako hujafika usiamke. Haleluya. Usianze kuzururazurura hapa na pale ati unatafuta. Usitafute. Kuna wengi anatoka anaendea njia hii, anaenda kushoto, anaonjaonja huko na yule wake naye anatokea kulia, anaenda anaonjwaonjwa huko. Na baada ya hapo hautapata yule ambaye hajaonjwa. Au wote ambao utapata ni wale wameonjwa peke yao. Na sasa kwa sababu wewe nawe umezunguka, umetembea huku na kule, tulia mahali pamoja. Mungu akupatie nyama ya nyama yako na mfupa wa mfupa wako. Usisurure, usihangaike. Hivyo vitu ambavyo mnafanya ni vya watu ambao wameoana. Hata kama wewe umekomaa, wewe ni mtu mzima na hujaolewa wala kuoa, usiingilie mambo hayo. Maana matendo ya ngono ni wale wameolewa na kuoa peke yao. Kama bado wewe bado, endelea kutulia ukiomba Mungu. Lala mpaka akuamshe wakati wako utakapofika, kwa sababu unamcha Mungu na umetimiza masharti yake, atakupatia yule msaidizi ama atakupatia ubavu wako ambao unafaa. Haleluya. Atakupatia mume wako ambao mtaishi naye vizuri. Wacha tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya hawa watu wako. Nawaleta mbele zako na waombea. Najua wako single. Ni single mother, single father. Kuna hawa ni youths, wangali barubaru. Waweke katika hali nzuri mfalme. Ondoa ile hali ya kuhangaisha mwili, kuwahangaisha na kuwafanya wazurure hapa na pale. Wape utulivu, wangojee wakati wako wao ukifika, na mpatie huyu msikizaji na mtazamaji wangu mume mzuri. Mpatie huyu msikizaji na mtazamaji wangu mke mzuri, kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba. Amen.